Ubuntu, Ubantu wa Afrika ni watu sahihi. GRANDMASTER SURE, kiongozi wa hekalu la Epet Suti, lakini ikiwa na Chionda Senior Grand Matuta. Safari yetu ni kubwa sana ya kumkomboa Mwafrika kwenye fikra zake. Leo tunataka tukujuze kwenye kipindi maalumu kabisa cha ukombozi wa fikra. Je, ni kipindi gani hichi? Unaweza kutufuatilia kwenye chaneli zetu, digital platform zote, tukikueleza, tukikusanua na tukikuweka uwe huru sawa sawa. Tufuatilie. Tunasema Ubuntu, Ubantu wa Afrika ni watu. Tunasema sisi ndio viongozi wa hii dimension. Kwa hiyo Chionda, unataka kuniambia kwamba viongozi wa Afrika hawana nguvu?
Naam. Hapana, viongozi wa Afrika wana nguvu, ila bado hawajakaa makubaliano ya kuungana. Na kama wataungana, wale Draconian mkakati wao ni kumshusha mmoja mmoja wale watakaosema wanataka kupingana nao, kwa sababu huu ndio mkakati wao miaka yote. Wamemwinda Fidel Castro wa Cuba kwa miaka yote aliyokaa madarakani, majaribio 300 na kitu ya kumuua Fidel Castro, maana ametusaidia sana Waafrika. Fidel Castro ni mtu ambaye ukimpima jene yake ni black. Black Fidel Castro. Kwa hiyo alijitolea yeye na mwenzake Che Guevara. Umeelewa bwana?
Walijitolea.
Walijitolea kimoyo na damu na jasho na mali za wa Cuba pamoja na wa Bolivia zilikuja hapa.
Lakini tunaona hapo hapo, kabla ya kwenda kwenye historia ya hao watu, kwa sababu unajua historia hiyo umeibeba kichwani.
Makonki.
Tunaona ya kwamba kwenye logo yetu ya Mama Afrika tunamtaja pia kiongozi wa kike barani Afrika mwenye nafasi na nguvu kubwa na upeo mkubwa, akiwemo Mama Samia.
Ndio.
To be honest tu, amekuwa ni mmoja kati ya viongozi wanawake wenye misimamo ya kutaka wa Afrika, ukiacha wa Tanzania tu, wakae kwenye misingi fulani. Nataka nikugusie tu kidogo kwenye lile la sisi wa Tanzania kuwa na koini yetu, kutengeneza ghala dhahabu. Haya sio maoni makubwa?
Haya ni mawazo makubwa kabisa ya mama kutaka kuwauzia Watanzania koini za dhahabu wamiliki. Yaani dhahabu, unajua sasa hivi nchi ina hazina kubwa ya dhahabu.
Yeah.
Sasa hivi nchi inasimamia uchimbaji wa dhahabu. Wachimbaji wadogo wadogo wamepewa nafasi kubwa katika kuchukua mali yao na kuimiliki wenyewe. Kwa hiyo imewekwa mfumo kwamba Mwafrika au Mtanzania afaidike na kile alichopewa na ulimwengu.
Sawa.
Kwa hiyo nachoona kama kijana mwenzetu kule Burkina Faso, Ibrahim Traore,
Lakini ukiachana Burkina Faso, tunaona kuna mama mwingine.
yule wa Namibia, wanacheka, si unaona wanacheka,
Hawa tunawaita Mama Afrika. Ukiangalia wanacheka, lakini juu wana coin za wana crown ya dhahabu, si ndio?
wana crown ya dhahabu, na dhahabu inatoka Afrika.
Ni namna gani hawa kina mama majasiri, hawa kina mama ambao wamesema ni chosen one, wamechaguliwa kuiwakilisha Afrika kama kina mama, viongozi wakubwa.
Yani tunasema
Ni namna gani tunaweza kuwasupport na kuwatia moyo wafike ambapo tunahitaji kufika sisi kama wakombozi huru wa fikra za Mwafrika?
Hatuna lingine ila ni kuwapa hamasa wale wasaidizi wao walioko nao chini waendane na kama matakwa ya kiongozi anayoyataka. Kama unaongoza kikundi kama wewe Master Sure, wewe kampani yako hii ina watu wengi wanakutegemea. Kama unapata kuna mtu ambaye hakupi morali, wewe unatoa chako alafu yeye hakupi morali ya kazi, na maana anakushusha. Kwa hiyo tunawapa ushauri kiongozi yule wa Namibia, washauri wake na mawaziri, jeshi na taifa lote wampe hamasa kwamba aendeleze mapambano, maana sasa hivi anadai fidia kwa Wajerumani kwa mauaji ya Waherero kule Namibia.
Ndio. Namibia.
Ujerumani alifanya mauaji ya halaiki, iliwaua Waherero. Kama mimi na wewe Master Sure tulivyosimama kwenye kudai pesa yetu kwa Wajerumani, na tuna Hivi wana wa Afrika wanajua kama tuna mpango wa kudai fidia kwa Wajerumani?
Mpango ni mkubwa sana. Walitutesa, wakabaka mama zetu, bibi zetu, watu wetu, na walitufanya tuwe watumwa. Tuna haki ya kudai.
Na ushahidi upo wazi.
Hatuna sababu ya kuleta uchochezi.
Usichocheze.
Hatuna sababu ya kuwafanya Waafrika wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Hapana, haiwezekani.
Jambo la msingi kwenye hili nafikiri umelizungumza ni kudai fidia na haki zetu kwa hawa watu, lakini sio sisi wa Afrika tupigane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa watu. Hapana.
Tuseme mama au mtu fulani huyu hafai. Hatuna muda wa kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na nataka nikueleze hili Chionda, ikiwa kama ni mdogo wangu, rafiki ambaye tumeamua kupambania mawazo haya na fikra huru ya mkombozi wa Afrika.
Mawazo na fikra huru
Tuna sababu nyingi sana ya kupigania haya, kwa sababu hawa watu wamepandikiza watu wao, wako ndani hapa, watuletee vurugu, watunyime amani, lakini pia watuletee biashara za lesbian and gays and society, biashara za ushoga na ubasha, lakini pia watunyang'anye vilivyokuwa vya kwetu.
wako ndani. Sasa and gates. Yeah, yes. Ndio
Ndio maana tunasimama tukisema hapana, haya ni ya kwetu, tutayapambania kwa haki zetu.
wenyewe
Sisi hatuko kwa sababu ya maslahi ya mtu yoyote, lakini tukiona wanataka kutuletea tena biashara za watumwa, watulipe fidia zile ambazo tunawadai.
ile fidia kwanza. Master Shua, nataka niwatangazie wana wa Afrika kwamba tuna wakili na mwanasheria mahiri.
Yeah.
Tushaanza kupeleka barua kwa Wajerumani makao yao makuu kule Berlin. Tunatafuta, wametuambia tutafute saini 2000 twende mahakamani.
Ziko saini zaidi ya 1300 sasa.
Hadi sasa hivi saini 1300.
Yeah.
Basi kuanzia kesho hadi kesho kutwa na sisi saini zetu tutaziwakilisha, ila wana wa Afrika tunawapa taarifa kwamba mnavyotuona sisi sio wadai fikra huru kimasiala masiala. Tuko kwenye kesi na Wajerumani, tunadai fidia ya utumwa kwa Mwafrika. Babu zetu walivyouawa, mama zetu walivyobakwa, mali zetu zilivyoondoka, tunakwenda kudai mjusi wetu yule aliyoko kule Berlin, Munich, wanamfanyia maonyesho
Na bado ukiacha na ile maonyesho ya Munich, Wajerumani walizika mali zetu, walizika nyingi sana hapa.
chini ya ardhi, watupe ramani.
Mababu zetu walihangaika miaka mingi kwa ajili ya hizi ramani za mababu zetu, na watu wengi wamedanganywa na kuhadaiwa kwamba mali wametapeliwa, kwamba ziko sehemu fulani, ziko sehemu fulani.
Wametapeliwa wengi.
Watupe ile ramani.
Watupe ramani, watupe na hivyo vitu vyote, matambiko yao waliofanyia pale. Tufanye matambiko namna gani ili zile mali tuzitoe.
Hawakawii kutuita wachawi, waongo, wanafiki, wavuta bangi, matapeli.
Wakati wao ndio wachawi. Ndio maneno yao, utasikia tu. Hapa tuku hii ikishafikia, kuna wale waliotekwa mawazo yao na wa magharibi. Wao maisha yoyote wanafikiria kwamba magharibi ndio bora kuliko mtu mweusi mwenzake.
Asante sana Chionda, mwana wa Afrika na wa Afrika wenye fikra huru. Kipindi kinaitwa Jikomboe kupitia fikra ya Mwafrika. Tunasema pia iko project ya Mama Afrika. Tunapongeza na tunatengeneza dialogues hii ya kumsifia Mama Afrika na kumtetea Mama Afrika, pia wakiwemo viongozi wa kina mama wa Afrika.
Afrika na kumtetea
Tukisema kongole kwako Mama Samia na yule ambaye yuko Namibia, mama yetu anaitwa
Mama nani nani yule ana jina moja zuri sana, jina la Kiafrika.
nzuri, aliwahi kuongea Kiswahili, tunawapongeza. Lakini na viongozi wote wanawake wa Afrika tumeamua kusema Mama Afrika, amka tena uwatetee watoto wako. Kipindi maalumu kinaitwa Amka Kifikra, lakini Mama Afrika, dhahabu iko katika kichwa chako. Thank you very much kwa lugha ya kwao, lakini nasema asante sana.
Asante sana. Otepu, Ubuntu, Bantu, sio manyani, ni binadamu, ni watu.
Ubuntu wa Afrika, Ubuntu Ubantu.
Watu wa Afrika ni watu, sio manyani.
Sisi sio manyani.
Otepu. Halo, halo wana Afrika, Ubuntu, Bantu. Mimi ni Chionda wa Chionda na hii ni podcast ya ukombozi wa fikra ya mtu mweusi barani Afrika. Nikiwa na GRANDMASTER Matuta, tulikuwa tunachambua moja na mbili kuhusu ukombozi wa mtu mweusi wa kifikra. Kwa hiyo nasema Hotepu Amenra. Karibuni sana.